Naam, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya KTN Leo Wikendi, na tukirejelea tu yale ambayo tulikuwa tumeangazia katika awamu yetu ya kwanza ni kuhusiana na watoto haswa vijana wakati wa likizo, ni mambo gani ambayo wanayofanya na kama je, wazazi wanafahamu mienendo hiyo wakati wa likizo? Basi nimeweza kupata baadhi ya jumbe zenu, na mmoja hapa anasema ni Caleb Chauro, anasema kuwa la, siku hizi shughuli ni nyingi mno mpaka unapata mzazi anaonana na mtoto wake siku mbili au siku moja kwa wiki. Mwingine hapa Ambuli Victor anasema la, hawafahamu, ndiposa visa vingi vya kupachikwa mimba huibuka wakati huo. Kumbuka swali tulilouliza ni kama wazazi wanafahamu ile mienendo ya wanao vijana hasa wakati wa likizo, na inaonekana ni wengi ambao wanasema kuwa wazazi hawafahamu mienendo ya wanao. Na mwingine hapa anaitwa Alfred Mtawali anasema wazazi wengi hudanganywa hasa kupitia lugha ya Sheng na vijana wakaenda kufanya mambo hayo. Sijui kama kuna wazazi ambao hivi sasa hawajui lugha hiyo ya Sheng. Nafikiri kuna wengi ambao wamechangamka, lakini tukiendelea na maoni yenu, kuna ambao bado wanasema kuwa la, wazazi hawafahamu mienendo ya wanao hasa wakati huu. Kuna mmoja hapa anaitwa Dorothy anasema la, wazazi wako bizi na kutafuta pesa, wanasahau kazi yao ya watoto. Sasa wana jukumu kubwa la kuangalia. Mwingine pia anasema kuwa wazazi siku hizi wana shughuli nyingi, baadhi yao wanashughulika sana na kazi zao na wanaachia kazi ya kuwakuza wanao. Kazi hiyo inaachiwa mkazi wa nyumba ama mfanyikazi wa nyumbani. Mwingine pia anasema wazazi wawe wanawachunga watoto wao kila siku, sio wakati wa likizo pekee. Hizo ni baadhi tu ya jumbe zenu ambazo tumeweza kuzipata hivi sasa, lakini kwanza tuweze kupata zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika awamu hii yetu ya pili ya KTN Leo Wikendi.
Kama kuna marekebisho ambayo inatakikana, tutayafanya kulingana na katiba yetu.
Rais Uhuru Kenyatta asema hatotia saini mswada tata wa wanahabari hadi vipengee vyenye ubishi virekebishwe. Je, kuna uwezekano hili ndilo kanisa dogo zaidi duniani? Kanasi tukujuze liko wapi. Na michezoni, Bandari wakatiza safari ya Ingwe kumaliza katika nafasi ya pili, huku Soni wakiwanyamazisha Tusker.
KTN Leo Wikendi na Mashirima Kapombe.
Shutuma kali zilitoka kila upande pale bunge lilipopitisha mswada tata unaolenga kugandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Na leo ilikuwa zamu ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa sauti yake baada ya shinikizo kutolewa asiidhinishe mswada huo. Msimamo wake amesema hataweka sahihi mswada huo mbishi wa habari na mawasiliano hadi pale vipengee vyenye utata vitakaporekebishwa. Taarifa hiyo tutaipata katika muda usiokuwa mrefu, lakini tukielekea kwa masuala ya ICC, Umoja wa Nchi za Afrika unasubiri kwa hamu jibu kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na ombi la mataifa ya Afrika kutaka kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta huko ICC kuahirishwa. Mataifa ya Rwanda, Togo na Morocco yaliuwakilisha Umoja wa Afrika na kuwasilisha ombi hilo siku ya Alhamisi wiki hii, akiwemo waziri wa masuala ya nchi za nje wa Kenya Amina Mohamed. Hata hivyo, Marekani tayari imeshaonyesha msimamo wake wa kulikataa ombi hilo.
Umoja wa Nchi za Afrika unalitaka Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono azimio la kuahirishwa kwa kesi za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto mahakamani ICC angalau kwa mwaka mmoja. Tayari nchi za Rwanda, Togo na Morocco zimeufikisha ujumbe huo kwa baraza hilo na sasa jibu linasubiriwa. Balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa ameelezea matumaini yake kwamba ombi hilo litakubaliwa na nchi kuu wanachama wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Afrika unalitaka baraza hilo kuelewa hatari ya kutoa mwanya kwa magaidi kuishambulia Kenya ikiwa utawala wa nchi utayumbishwa na mashtaka hayo huko ICC. Mnamo Alhamisi wiki hii, baraza hilo lenye wanachama 15 lilipokea ombi hilo, lakini duru zinasema kwamba kuna mgawanyiko kwenye suala hilo, huku Marekani ikiripotiwa kuwa na msimamo mgumu kwamba kesi hizo hazipaswi kuahirishwa. Ili ombi hilo kupita, kura 9 zinahitajika, na kwamba ikiwa kura moja ya mojawapo ya wanachama watano wa kudumu kwenye baraza hilo atakataa, basi ombi litakataliwa. Mataifa matano ya kudumu barazani humo ni Marekani, Urusi, Uingereza, Uchina na Ufaransa. Baraza hilo liliwahi kukataa ombi la kwanza mnamo mwaka 2011 Kenya ilipotuma ombi kama hilo. Awamu hii Kenya imetumia mwavuli wa Umoja wa Nchi za Afrika kuwasilisha swala hilo la kuahirishwa kwa kesi za Rais Kenyatta na naibu wake. Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.
Suala la ukosefu wa usalama nchini limechipuka tena hii leo katika mkutano baina ya waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku na wakuu katika idara za usalama. Katika mkutano huo, Ole Lenku alitaja umuhimu wa usalama kutiliwa maanani na kuwataka wananchi kukumbatia ile kampeni ya nyumba kumi ambapo kila mtu atapaswa kuwajua vyema majirani wake 10. Mkutano huo ulifanyika katika kambi ya mafunzo ya maafisa wa polisi wa utawala huko Embakasi.
We are very clear that as per the law, the administrators are charged with the responsibility of supervising these security organs as provided that civilians will be in charge of these security agencies, starting from the regional security committee, the county security committees, the sub-county security committees, up to the ward committees. We have begun the formation of these committees as provided for in the Constitution to make sure that at the very lower level, those committees exist up to the top. These will also become the benchmark and the backbone upon which Nyumba Kumi will be laid upon.
Ukarabati wa barabara ya Isiolo kuelekea Marsabit umeleta afueni kwa watumizi, kwani wamehangaika kwa muda mrefu. Walilazimika kusafiri kwa siku nyingi kufika wanakokwenda. Taswira sasa ni tofauti mno, manake barabara imenyoka nywee na sasa inafika hadi nchi ya Uhabeshi. Hii bila shaka itasaidia uchumi wa maeneo hayo kukua na tayari mabadiliko yamedhihirika. Nampisha mwenzangu Carol Nderi na taarifa ifuatayo kutoka Marsabit.
Mabadiliko yaliyoje kwa watumizi wa barabara hii ya Marsabit kuelekea hadi Uhabeshi. Ukarabati wa barabara hii chini ya mradi wa LAPSSET unaonuia kufungua mipaka ya nchi na kurahisisha kazi katika bandari ya Mombasa umebadilisha maisha ya wakazi wa Isiolo, Marsabit na viunga vyake. Zamani safari kutoka Nairobi kuelekea Marsabit umbali wa zaidi ya kilomita 700 ilikuwa ikichukua takriban siku 4 na ililazimu watu kutumia magari yaliyosheheni mifugo kama anavyoeleza Mamo Adano kutoka eneo la Bobisa.
Magari zinalala kichakani wiki na saa zingine hata ikizidi mwezi.
Zamani tukienda asubuhi saa 2 tunafika saa 7 ya mchana, na sasa tukikimbia masaa moja tu kutoka hapa mpaka hapo, nusu saa tumefika na kurudi.
Kutoka Isiolo hadi eneo la Merille barabara imenyooka nywee, na hadi Marsabit mjini barabara haijawekwa lami, lakini shughuli ingali inaendelea. Kuelekea Bobisa, mahala penye upepo mkali zaidi duniani, sehemu ya barabara imekarabatiwa na hivi karibuni barabara yote kuelekea Moyale na hadi Uhabeshi itakuwa ya kujivuniwa.
Is an international road that connects us to Addis Ababa. That will be a big movement in terms of, and it will be good because people will be moving. That in terms of market, in terms of economy, that will be super for this country.
In the course of time, the pipeline and also railway is going to come up, is going to actually going to open up the entire region to investors.
Na japo tulikutana na maafisa wa polisi wakishika doria usiku, usalama pia umeimarika baada ya barabara hii kutengenezwa na visa vya uhalifu kupungua sana. Kulingana na serikali ya Marsabit, kaunti hii kubwa zaidi Kenya ina vivutio vingi na uchumi utakuzwa pakubwa. Hata hivyo, sehemu hii ya barabara Karibu na hoteli moja maarufu Marsabit inahitaji kukarabatiwa. Kukinyesha hakupitiki kama tulivyobaini baada ya kukutana na kundi hili la watalii waliohofia kuwa safari yao kuelekea nchini Uhabeshi ingecheleweshwa na ubovu wa barabara hii. Baraka ya ukarabati wa barabara pia imeangukia wakazi wa Kamboi Laisamis. Kisima hiki kilichimbwa na wachimbaji barabara na kwa mtungi mmoja wa maji unatozwa shilingi 2.
Maji afike tafadhali sana Manyatta, sababu tuliumia, iko mama ngine yameseka na hakuna nguvu ya kuchota nini maji kwa hapo. Sasa hivi beba hii moja iko nguo ya watoto, nataka kusafisha nguo yako, unasafisha masahani na hii mpira ni moja tu.
Zamani ililazimu wenyeji kutembea mbali sana kutafuta maji na sasa wao na mifugo yao wanafurahia pakubwa. Mtazamaji, 15% ya ardhi kavu ya nchi ya Kenya iko hapa katika kaunti ya Marsabit, na basi wawekezaji wakishirikiana moja kwa moja na viongozi wa eneo hili na kutupilia mbali siasa, sio tu uchumi wa hapa utakuwa umekuzwa bali wa nchi nzima. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Marsabit.
Tukirejelea ile taarifa ya awali kuhusiana na ule mswada tata ambao unakisiwa kugandamiza uhuru wa wanahabari, basi Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa katu hatotia kidole mswada huo hadi vipengee vilivyo na utata viweze kurekebishwa. Amesema serikali yake haitogandamiza vyombo vya habari, lakini pia uhuru wa wanahabari sharti uandamane na uwajibikaji. Kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale amesema atakutana na washikadau katika sekta ya habari wiki ijayo ili kupiga msasa mswada huo ili kuondoa vipengee vinavyolenga kuhujumu uhuru wa wanahabari na vilivyo kinyume na katiba.
Hatua ya wabunge siku ya Alhamisi kupitisha mswada unaolenga kuelekeza sekta ya habari na mawasiliano ilipokea upinzani mkubwa baada ya wao kupenyeza vipengee vinavyolenga kuhujumu wanahabari na wamiliki wa vyombo vya habari. Mswada huu mbishi umepingwa vikali na wadau kwenye sekta ya habari.
Hiyo bunge si ya Jubilee pekee. You know, when the former prime minister stands, and I hope tomorrow he's not going to call a press conference or a parliamentary group, because his members of parliament were in the house when we were passing.
Sasa Duale amesema kuna haja ya kutathmini tena mswada huo.
The media is a serious investor, is a serious investment, just like the power, just like roads, just like the port. So tutasema sisi tukiwa bunge, viongozi wa bunge, kamati ya bunge, tutakaa na washikadau wa media and other stakeholders, tutashauriana ili sisi wote tuende mbele kuboresha na kutengeneza sheria ambaye inafaa wa Kenya na haihitilifiani kabisa na katiba.
Baada ya wabunge wachache kupitisha mswada huo, zamu ilikuwa ya Rais Uhuru Kenyatta kuweka sahihi, kupendekeza marekebisho kufanywa au hata kudinda kuweka sahihi. Hii hapa rai ya rais kuhusu mswada huo.
Ikifika kwangu tutayaangalia pamoja sisi zote na tuhakikishe ya kwamba kama kuna marekebisho ambayo inatakikana tutayafanya kulingana na katiba yetu, na ndio tuweze kuendelea pamoja na tujenge taifa letu pamoja.
Amesema serikali yake haina nia ya kugandamiza vyombo vya habari.
Mambo ya kusema media gagging, sisi hatuko huko. Mimi kwanza nimezoea kutukanwa na hawa kila siku, hata siku hizi hata mtu ajali. Kwa hivyo ile kitu ambayo ni muhimu ni ya kwamba uhuru unakuja pamoja na responsibility, na hiyo responsibility lazima waichunge.
Kando na hayo, rais amesema yeye na naibu wake hawatayumbishwa na kesi za ICC.
Tuendelee kuomba Mungu wetu atuongoze. Huo upepo mbaya ambao unajaribu kuja kutuharibia taifa letu la Kenya upotee kama huu upepo tunaona sasa, iende kabisa, sheitani huyu ashindwe.
Katika eneo hili la Mashuru ndiko Rais Uhuru Kenyatta alifika kusherehekea na jamii ya Wamasai katika tendo la kihistoria ambapo kwa mara ya kwanza tangu tujipatie uhuru mwanamke ameteuliwa kama mbunge. Rais alichukua fursa hii pia kuhakikishia Wakenya kuwa serikali yake haina nia ya kugandamiza vyombo vya habari. Kutoka eneo hili la Kajiado, mimi ni Patrick Amimo.
Shukran sana Patrick Amimo kwa taarifa hiyo. Na tukiangalia ile swali ambayo tulikuwa tumeuliza katika kauli yako, tulikuwa tumeuliza, je, wazazi wanafahamu mienendo ya wanao hasa vijana wakati wa likizo? Swali hilo limeibuka kutokana na taarifa yake Agnes Penda ambaye alikuwa anaangazia yale mambo ambayo vijana wanayofanya katika wakati wa likizo. Na baadhi ya jumbe zenu zinaendelea kuingia, na mmoja hapa anasema nadhani wazazi wanajua mienendo ya wanao, maanake yosema mamake hujua kila kitu ambacho yeye hufanya akiwa likizoni. Wengine bado wanasema katu wazazi hawajui yale mambo ambayo watoto wao hufanya wakati wa likizo, manake wakati mwingi watoto wako shuleni na walimu wao. Mwingine anasema kuwa la, wazazi wengi hawana ufahamu wa mienendo ya wanao. Mwingine anasema anaitwa Mwanabuntu, anasema haya mambo ya watoto yamekuwa magumu na wanafaa kuchungwa wakati wote. Mwingine hapa Facebookachi anasema wazazi wengi hawatambui kabisa, maana wana shughuli nyingi. Mwingine hapa naona akisema kuwa wazazi wenyewe hata hawajui marafiki wa wanao. Sasa sijui kama ni wazazi wote ama ni baadhi yao, maanake jumbe nyingi ambazo zinaingia zinaonekana kusema kuwa wazazi wanapaswa kujukumika hata zaidi. Basi tukiendelea na taarifa hizo tuweze kupata kibwagizo. Kibwagizo: samaki mkunje angali mbichi.
Ni msemo unaotumika kuhimiza wazazi kumfundisha mtoto mambo mema akiwa angali mchanga.
Karibu tena. Kwa wanaolijua eneo la Mai Mahiu huko Naivasha, bila shaka wanalifahamu zaidi kwa mandhari yake ya kupendeza. Katika eneo hilo unakumbana na kivutio cha The Great Rift Valley View ambacho hutoa fursa kwako kufurahisha macho kwa mandhari ya kuvutia. Hata hivyo, katika eneo hili kuna kivutio kingine ambacho bila shaka wengi hawajakifahamu. Kwa mengi zaidi, nampisha Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Kwa wengine bila shaka eneo hili si geni kwao. Hata hivyo, kwa wasio na ufahamu wa eneo hili, basi ni mandhari unayokumbana nayo kwenye barabara kuu ya Nairobi Naivasha unapofika eneo la Mai Mahiu. Ni mandhari ambayo huwavutia wengi kwani yanasisimua. Hapa unapata fursa ya kujionea vilivyo bonde la Ufa na hata kukumbana na barabara nyembamba ambapo mara nyingi trela za mizigo hupitia hapa. Hata hivyo, wengi hawajui kwamba ni katika eneo hili ambapo unakumbana na kanisa moja la Kikatoliki ambalo huenda likawa ndilo kanisa dogo zaidi humu nchini na hata pengine Afrika. Kanisa hili linaloonekana kuwa imara lilijengwa na maabusu wa Italiano mwaka 1942 nyakati za ukoloni. Unapoingia ndani, bila shaka licha ya udogo wa kanisa lenyewe, kila unachokumbana nacho kinadhihirisha uwepo wa kanisa.
Walikuwa wamekuwa kutengeneza barabara. Sasa saa yao kupumzika, on their leisure time, wakatengeneza kanisa yao.
Bila shaka jasho la mateka wa ukoloni kutoka nchini Italia halikumwagika bure, kwani baada ya kujenga barabara katika eneo hatari kama hili lenye mabonde yenye kina kirefu, walifanikiwa pia kujenga mahala pa kuabudu ambapo pamesalia kuwa kivutio kwa wengi.
Hapa huwa nakuja kutembelea hapa mara mingi na tunafurahia, ni kwa sababu ya mahali hapa, ni kwa sababu panakuwa pazuri hata kwa watalii. Lakini kile tungependa ni barabara, kwa sababu wakati gari zinapoingia ndio panaleta shida, kwa sababu barabara iko nini sana.
Beatrice Maganga, KTN Leo Jumamosi.
Wakimbizi katika kambi ya I42 huko Dadaab wanaishi kwa hofu kubwa kufuatia msururu wa visa vya ubakaji. Kisa cha hivi majuzi cha mama mjamzito kufanyiwa unyama huo mbele ya mumewe kimezidisha wasiwasi wao, na hasa kwa kuwa hakuna mshukiwa yoyote aliyekamatwa hadi kufikia sasa. Hamza Yusuf alitembelea kambi hiyo na kukutana ana kwa ana na wakimbizi hao ambao kila siku iendayo kwa Mungu wanasubiri haki kutekelezwa.
Kambi ya wakimbizi ya Dadaab ni kambi kubwa zaidi duniani na ni kambi inayojumuisha wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali kama vile Somalia, Ethiopia, na ni hapa ndipo mahala wakimbizi wengi wanaotambua kama nyumbani kwao baada ya kutoroka vita kwenye mataifa yao. Hata hivyo, tangu kuingia kwenye jamii zenye asili tofauti katika kambi hizi, kumekuwa na malalamiko kadhaa ikiwemo ukosefu wa usalama.
Meeshaan baa iga istaagay.
Katika boma la Salahdere ndani ya kambi ya wakimbizi ya Ifo 2, masimulizi tunayokumbana nayo ni ya kutamausha, haswa pale mkewe mwenye umri wa miaka 25 alipotusimulia jinsi alivyobakwa kwa zamu na majambazi waliojihami.
Waliingia kwa fujo na walifanya kitendo hicho. Sikuweza kujizuia kwa sababu sina silaha.
Mbali na kuhusika katika ubakaji, pia walimuibia kila kitu kutoka kwa duka lake hili lilokuwa likimkimu kimaisha. Masaibu sawia yalikumba jirani yake wiki chache baada ya mwenzake.
Mpaka sasa hivi nikimwona mwanaume kwa mbali nabaki machozi ikinitoka, lakini naamini kwamba Mungu atawaadhibu pia siku moja.
Kwa sasa familia zote mbili zinataka haki kutekelezwa kwao baada ya kufanyiwa kitendo haya ya kinyama. Hamza Yusuf, KTN Leo, Ifo 2, katika kambi la wakimbizi la Dadaab.
Bila shaka ni taarifa ya kusikitisha hapo, na tunaomba kuwa watu hao wataweza kupata haki. Tukirejelea tena kauli yako ambayo tulikuwa tumeuliza mwanzoni mwa taarifa hizi, tulikuwa tumeuliza kama wazazi wanaelewa mienendo ya wanao hasa wakati wa likizo, na jumbe zenu zinaendelea kutiririka kwa wingi, na Alex Masai hapa anasema la, sidhani wanafahamu. Visa vingi vinatendeka kati ya vijana na ni dhihirisho kuwa wazazi hawajui hata marafiki. Isaac Gitonga naye anasema la, hawafahamu kwa kuwa vijana hawako kwenye uangalizi wa wazazi wao kila mara. Inaonekana maoni hayo yanafanana sana kwa sababu ya jinsi ambavyo inaonekana kuna wengi ambao wanashutumu wazazi, lakini nadhania kuna wengine ambao wanasema kuwa wazazi wengine wanajua mienendo yao, kuna wale ambao ni wakali. Mwingine hapa anasema, anaitwa Victor Odukula, na anasema asilimia kubwa ya wazazi hawajui kwa sababu ya mipangilio ya kazi zao ngumu, haswa kuhakikisha kuwa maisha yanaweza kujikimu. Bila shaka hivi sasa tunakwenda tunachukua mapumziko mafupi, lakini tutarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa za michezo. Usiende mbali. Silas Kipsang na Mary Wachera walianza vyema msimu mpya wa mbio za nyika baada ya kushinda mbio za leo katika uwanja wa Telkom hapa jijini Nairobi. Kimutai alitumia muda wa dakika 32 na sekunde 11, naye Wachera kutoka Nyahururu akatumia muda wa dakika 24 na sekunde 25 kutoa taji la kinadada kwa mbio za kilomita 8.
Wanariadha kutoka sehemu mbalimbali humu nchini walishiriki makala ya kwanza ya mbio za nyika katika orodha ya mashindano ya chama cha riadha nchini. Mshindi wa nishani ya fedha ya mbio za nyika za dunia Agnes Chebet Tirop aliandikisha ushindi katika mbio za kilomita 6 akiwa ametumia dakika 17 na sekunde 15.10. Alimaliza mbele ya Nancy Nziza na Vivian Chepkemei.
Nimefurahia, hakuna mlima yeyote, iko flat, iko smart sana.
James Mwangi anayefanyia mazoezi yake katika kambi ya Nyahururu aliibuka mshindi katika mbio za kilomita 8 upande wa wanaume mbele ya Emmanuel Bet na Alphas Cheptek. Mary Wachera, mwanariadha mwingine kutoka Nyahururu, alitangaza kurejea kwake kwa mashindano baada ya kuuguza jeraha, kwani aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 8 upande wa wanawake.
It was okay because the course was flat, although it was very hard.
Silas Kimtai kutoka Nakuru aliandikisha muda wa dakika 32 sekunde 11 na kutoa ushindi wa wanaume mbele ya Peter Matelong.
Mbio ya leo actually ilikuwa tough kabisa, sababu tumekutana na wanaume walikuwa kangari.
Makala ya pili ya mbio za nyika atafanyika mjini Kapsukuni tarehe 16 mwezi huu. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Michuano ya misururu ya raga nchini almaarufu Kenya Cup iling'oa nanga hii leo huku Strathmore Leos wakifanikiwa kuwalaza wageni Eldoret RFC wa alama 115-3. Eldoret RFC ambao wanashiriki kwenye taji hili la kuwania ubingwa wa raga kwa wachezaji 15 kila upande walikuwa na wakati mgumu kuyastahimili mashambulizi kutoka kwa vijana wa Strathmore tangu mchuano ulipoanza. Kenny Andola alikuwa mmoja wa wachezaji waliotamba na kuisaidia Strathmore kwa alama 20, huku Joseph Abala, Brian Nyikuli, Samuel Mutani na Billy Odhiambo walikuwa baadhi ya wachezaji waliotoa alama katika timu ya Strathmore. Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Kwa taarifa zaidi ungana na mwenzangu Vyonne Okwara mwendo wa saa 3 katika taarifa za KTN Prime. Asante sana kwa wote ambao walioshiriki katika taarifa hizi, hasa wale waliotuma jumbe zao kuhusiana na lile swali tulilokuwa tumeuliza katika kauli yako. Naitwa Mashirima Kapombe, kuwa na wikendi njema.